Zangu waandishi, nimewaita hapa tuzungumze kwa pamoja jambo moja ambalo nataka wana Dar es Salaam, haswa wale wanaoishi wilaya ya Ubungo, tuelewane vizuri sana. Na hili ni swala linalohusiana na foleni. Nadhani nyinyi ni mashuhuda, mara kadhaa kumekuwa na changamoto kubwa sana ya foleni katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini haswa kwenye eneo letu la Ubungo na barabara zinazohusika. Ukiangalia hii barabara ya Kimara Ubungo yenyewe imekuwa ina foleni, lakini kuna eneo moja pale la maeneo ya Sinza Tandale kule kuna sehemu moja mara kadhaa nimefika pale nimekuta foleni. Vile vile nimekuta foleni hapa Mbezi kuelekea Goba barabarani hapo kwenye roundabout kuna foleni, lakini na pale Goba Center barabara inayotokea upande wa Makongo kuja mpaka Goba Center kuna foleni. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, hili sio swala la kubembelezana. Kwanza sitabembeleza mtu kwenye foleni. Sababu zinazosababisha kuwepo na foleni kwenye maeneo ambayo nimeyatembelea mimi binafsi. Sababu ya kwanza ni matumizi mabaya ya barabara. Kuna madereva ambao wanadhani wao wana haki ya kuwahi kuliko wengine, na hii kusababisha kutanua bila sababu yoyote kwenye barabara ambayo ni ya njia moja au njia mbili. Hili nimeliona kule Goba, watu wanatoka barabara ya Makongo. Nimeliona hapa maeneo ya Mbezi na nimeona pale Tandale. Kwa hiyo sasa nataka wapate huu ujumbe vizuri sana. Yoyote utakayethubutu kutanua kwenye barabara ndani ya wilaya ya Ubungo, sidhani kama utarudia tena kutanua, kwa sababu nimewaelekeza ma OCD na maditio wao, tutafanya zoezi lisiloisha la kudhibiti watu wanaotanua kizembe kwenye barabara. Tena watu hawa wanaotanua wengine ni maofisa, wengine wanajidai ni watumishi wa serikali, wengine hata labda unaweza kutata ni viongozi. Jana mimi nimesimama, mtu ametanua, unamwambia umetanua, anakuuliza bwana wewe toka mimi nipite. Sasa bahati nzuri hakujua hata naongea na nani, kwa sababu nilikuwa nimevaa kofia na mimi ndio nilikuwa nimesimama barabarani pale Goba. Kwa wale wote Goba mliokuwa mnatanua, mjue mliokuwa mnamjibu na kumpigia mahoni ni mkuu wa wilaya. Sasa hili sikuwa nimelisema wazi, nilitamka, inawezekana watu walizani kwamba tunatania. Sasa tuko serious. Kisingizio sio ujenzi wa barabara pekee. Tunafanya ujenzi, kutanua barabara, mnamuona Waziri Ulega yuko kule anakimbizana miradi ikamilike, lakini kuna mtu kwa sababu amechelewa kutoka kwake au amechelewa kutoka aliko kuwepo, anawahi anakoenda, anatanua kuharakisha. Haya ni matumizi mabaya ya barabara. Kwa watanuaji, hizi kamera, mimi namaliza kupokea mwenge Jumamosi, wiki nzima niko Goba na Mbezi. Yaani hapa ofisini niwajulishe tu wananchi wa Ubungo, kwa sababu ofisi ya mkuu wa wilaya, mimi ni mkuu wa wilaya ya Ubungo, kwa hiyo nitafanya kazi kwenye ofisi za serikali zote zilizoko kwenye kata huko. Kwa kuanzia Jumamosi, wiki yote inayofuata nitafanyia kazi ofisi ya Mbezi, nitafanyia kazi ofisi ya Goba. Sitakuja ofisini hapa. Huduma nitatolea kule. Lakini nitasimamia foleni. Tunaenda kufunga kamera. Hapa sasa hivi nina kamera 5 za kisasa kabisa kama mnavyoziona hizi. Hii ni 360, inatumia 4G. Tumeshaweka laini za simu, tumeshaweka bando, zinatumia sola, hazihitaji umeme. Kwa maana yake naweza kuiweka popote na nikakunasa wewe unayetanua bila sababu ya msingi. Haihitaji umeme, wala sina haja ya kukwambia naenda kufunga wapi. Lakini hiyo barabara ya Makongo, barabara ya Mbezi na pale Tandale pale katikati, wanaotokea maeneo ya Mwananyamala wanakuja pale, ole wako sasa ukatanue. Tutakuchapa faini ambayo kila ukikumbuka hutarudia tena kutanua. Sheria ipo. Matumizi mabaya ya barabara, kuendesha gari kwa njia hatarishi, kuzuia wengine kutumia barabara. Ukiwa kwenye barabara tatu, ikitokea ambulance inapita wapi? Gari ya fire inapita wapi? Lakini watu wanashinda barabarani, mtu anakaa masaa matatu, anatoka nyumbani saa 11 asubuhi hajamuona mtoto wake, anarudi saa 4 usiku hajamuona mtoto wake.
Hao watoto tunawalelea kwa nini? Unawalea kwa simu, unawalea kwa Bluetooth. Tunalea watoto kwa Bluetooth. Una mtoto wa miezi 3, una mtoto wa miezi 6, wa mwaka mmoja. Wewe unafika, unakaa masaa 3 barabarani kusubiri kufika nyumbani kwa sababu kuna mtu mmoja tu ameleta upuuzi wake wa kupita kwenye barabara kwa kutanua. Haiwezekani. Kwa hili nataka waandishi wa habari mkalifikishe kama lilivyo, tena wala msibadilishe maneno yangu. Ni marufuku, ni marufuku Ubungo kutanua barabarani. Kuna watu wamegeuza njia za mwendokasi ndio njia zao za kupita. Ni marufuku. Kwa kuanzia hapa Kimara, rudi unaporudi Ubungo, kule Makongo unapokuja Goba Center na hapa Mbezi Stand, ole wako uendelee kutanua.